Waje mkali wenu.
Madevu, madevu hatari baba, kama kaa.
Kupoa.
Niko poa kabisa.
Ulinikalishia mtu siku ile, ilikuwa hatari ndugu yangu.
Baba sio mtu huyo tu kakaangu. Hii nasema zaidi ya mara 200 brother, nimeingia rasmi kwenye ngumi. Sasa hivi sipigani mpaka mwezi wa 12, sipigani tena mpaka mwezi wa 12 najifua brother. Mbona mwili huu? Mbona naambia unaona mwili huu? Naenda kupiga tizi na kuja na konda na kuona six pack nimetulia. Alafu kiumbe chochote kitakachokuja mbele yangu awe mtu yoyote naenda kumpiga ngumi kama upepo babangu. Nakuja kwenye ngumi kuna hela. Nishapiga mapambano ya utangulizi. Sasa hivi naanza rasmi kwenda kupigana mapambano ya kuwekwa kwenye record, boxing record. Ambayo Tanzania nataraji nipigane mapambano manne tu. Ambayo yote naenda kushinda na uhakika. Baada hapo naenda kutafuta maokoto ya hela mbele brother. Nataka siku nikae watu wanione kubwa CNN waniangalie. Hiyo nakuahidi.
Mandonga design kama mikono unapiga sana kelele, nataka kukunyamazisha hivi Mandonga.
Ah, sasa Mandonga brother, afu jini Mandonga mimi ni mtu ambaye hata iweje siwezi kupigana naye kwa sababu Mandonga ni brother yangu, ni mtu ambaye kanilea na kupa hiyo.
Sasa kuna maokoto, sawa brother, lakini hela sasa.
Hasa kwenye maokoto hata kama sijui labda aanze kusema ndugu yangu bwana hela. Twende tukapigana hapo nitapigana, lakini mimi kuanza kusema bwana namtaka Mandonga siwezi. Ila Mwakinyo sijui Twaha Kiduku sijui kina Dullah Mbabe, mimi nataka kweli kweli.
Hao watu wanapiga.
Wote mimi napiga.
Kwenye Bongo Movie na Bongo Flava, umtamani mmoja hapa ukaishi naye. Au kwenye Bongo Flava pale.
Sasa Bongo Flava na Bongo Flava sana kama kuna mtu anaweza kupigana naye Bongo Flava amekianga kina Harmonize sijui kina Alikiba kina Rayvanny, hakuna brother. Hii mimi napiga kama mpaka napanda. Bongo Flava hamna.
Sawa, speaking of Bongo Flava, sasa hivi ndugu yako Makonde, maneno ni mengi, yani Instagram imegeuka kuwa ya kwake. Wewe unachukua upande gani ukiona maneno kama yale? Unasimama upande upi?
Inabidi ujue mtu kazungumza katika situation gani kwanza. Kazungumza akasema hawezi kuzungumza mpaka alewe. Sio mtu akilewa jua si akili yake. Sana mara nyingi mtu ambaye akilewa kwa hata anachokiongea 90% anakuwa sio akili yake timamu, inakuwa akili ya pombe. Na pombe haijawahi kuwa na akili timamu. Kwa hiyo huwezi kusimama katika upande wa pombe. Hiyo nakupa kifact. Ndio maana kama kuongea anasema nalewa, nishalewa. Angezungumza wakati hajalewa unaweza kusema niko upande wa Harmonize. Lakini sasa mtu kazungumza kipindi amelewa, ukikaa upande wa mtu ambaye amelewa na utakuwa akili yako haijakaa sawa kiakili. Kwa siwezi kusimama upande wa Harmonize tena akiwa amelewa. Harmonize Kajala ni mtu wake ambaye ameshia vitu vingi, kufanya vitu vingi vizuri ambavyo sisi tuvijui na vibaya ambavyo wenyewe unavijua. Ukiachana na ex wako sidhani kama sahihi kuzungumzia mabaya ya ex wako. Sisi ambao tumeingia jandoni tumeambiwa ukiachana na mtu ukiuliza kwa nini umeachana, sema tu tumeshindana au tumepishana, imetosha. Hata kama ukimfumania, ina watu nimemfumania kama ona itakiwe. Lady gentleman akiachana na ex wake anatakiwa kumzungumzia negative zake kwa sababu kakufanyia vitu vingi. Ifika wakati wote mnalala uchi brother. Anakupa tu unachukua tufanyie imo, yani muda wote unaitaka. Hii hapa nakupa ni kama kitumbua muda wote unaitaka. Ile thamini. Fika wakati mmelala umelala fufu ongeza hata kukuzuru, lakini hajafanya vile. Kwa hiyo kuachana msiangalie sana. Unajua watu wengi wanawachana wanaangalia tu ili kuachana bila kujua mambo mazuri sana ambayo mnafanyana. Sidhani kama ni sahihi.
Sawa, wewe unapoona mambo kama yanaendelea mtandaoni, especially wewe ni Makonde na yule Makonde mwenzio, let's say unapata time unapiga naye story face to face, Konde boy huyo hapa, wewe unamshauri nini?
Namshauri wakati hajalewa, lakini ukimshauri mtu ambaye amelewa issue unajua kama akiwa hajalewa nitamshauri na atanielewa. Although hata nilishoot kuna kitu nilifanya nimtumia nikamwambia bwana fanya na akuendelea tena kufanya kama alivyofanya kwa sababu alinisikiliza wakati hajalewa. Lakini wakati mkimshauri mtu ambaye amelewa na kwa issue, kwa sababu mtu akilewa anaendeshwa na akili ya pombe. Sasa kushindana na akili ya pombe ukiwa akili timamu ujue issue brother. Issue sana. Kama club mtu akianzisha ugomvi ambaye amelewa na mtu ambaye kaanzisha ugomvi ambaye hajalewa ni kuwatuliza na vitu vitu tofauti. Mtu ambaye hajalewa akamwambia wewe acha usenge. Atulie. Lakini mtu ambaye akalewa hata ukimwambia acha upumbavu atakuwa endelea tu kwa sababu ni akili ya pombe. Kwa hiyo
Sawa, juzi kati Esma Platnumz bwana alipost akiwa yuko kitandani yuko na mpenzi wake. Yule mpenzi wake ni Makonde.
okay.
Akawa anasifia kwamba bwana wa Makonde nyie mko radhi hata usile. Yani usile wewe ale mpenzi wako. Na ndio maana hata tunaona kina Harmonize walitoa marenji. Yani alikuwa yuko upande huo. That true kwamba nyie bwana mnatoa vitu vya thamani sana kwa wapenzi wenu.
Sisi wa Makonde tuna ulimbukeni. Unajua asili ya Makonde ni mshamba, tunajulikana. Nani ukiwaambia bwana tabia gani wa shamba hata kuna Tanzania mimi yani tuna comedy nyingi sana za utani kuhusu Makonde. Sisi asili yetu ni ushamba, ulimbukeni ndio asili yetu. Kwa hiyo tukipata shangazi ambao watu waamini, tunataka tumfanyie Vitu vingi imradi tu hata kama anatupenda lakini tunasikia atatuacha kesho. Unajua Wamakonde ndo tuko hivyo 90%. Tukimpata mwanamke ambaye ukuwahi ukuanza kumpata unasikia anaweza akaniacha kwa sababu unajua Wamakonde tuko hivyo. Kwa hiyo unajikuta unamfanyia vitu vikubwa ambavyo huenda mwanamke hajawahi kufanywaga before. Lakini mwanamume ambaye anajiamini ana uwezo wa kufanya kitu kumfanyia mpenzi wake kwa kiasi chake, isipitilize. Mimi nikaunga mdemu nikampa lenji, nyie mko na mwanangu kaunga lenji huyu jamaa. Kumbe lenji kama nimetoa 1000 tu nimempa demu. Sio, unaelewa? Kwa hiyo huenda Harmonize anaunga lenji lakini akiwa anajiweza. Ila ndugu yangu nakushauri usije kaunga lenji wakati hata EST au unaenda mtihani. Yeah.
Kwa hiyo kumbe kuna kaushamba fulani kwamba oya, ngoja nihakikishe natoa vingi ili asiondoke huyu.
Hiyo ipo hivyo. Kwa hiyo kwa sababu kulipata demu kama Kajala akaimba Kajala zuri lile na mishepu, kwa hiyo alikuwa analing'ang'ania na jamaa kumpata Esma dada Diamond huyu, unajua alikuwa anajichole tattoo dada Diamond. Kwa hiyo huenda Makonde wa Esma anafanya vile, huenda akajikuta labda msanii anataka kuimba, anaweza kujikuta siku naona shemeji yangu akanibariki collab. Unajua, au Diamond siku ya harusi atatunzwa vitu kama vitu alivyotunzwa Msizwa.
Sawa, sasa hivi tumeona upepo umebadilika kidogo. Comedians wengi mnahamia kwenye kuimba bwana. Yaani wengi comedians sasa hivi wanaimba. Wengine serious, wengine kwa utani. Wewe pia una magoma yako mzee wangu.
Mimi magoma yangu ya hatari. Mimi sasa hivi yani mimi sijaanza kuimba serious. Bado mimi nikiimba serious, wasanii wote ambao mnawasikia wanaimba, sijui akina Mario, sijui akina nani, sijui akina Diamond, bro, watachili. Yani nitashinda tu kushindana na kina Diamond na kina Juma kwa sababu ushakuwa wakubwa. Lakini mimi brother nina magomba, mimi nawaandikia watu wengi sana nyimbo. Nakuja mazima kama ndo kwangu kubwa. Yeah.
Umesikia goma la ex la Mr. Mwanya?
Hapana, sijasikia. Ngoma sijasikia.
Hujasikiliza? Lakini la Steve Mweusi ile umesikiza? Jipya ile anacheka.
That's Asi wenyewe sinajua ile ngoma ya
Acha hiyo, kuna nyingine mpya, hiyo alikuwa analia, hiyo anarudia anacheka.
Hayo of course sijasikia. Hii sijasikia.
Ukisikia ngoma kama zile na zinapewa time zinaingia di trend. Point wewe take yako ni hivi. Ngoma kama hizo za kulia na kucheka tu, anacheka tu ngoma nzima na zinaingia.
Ya, kwa sababu tayari nitajia mfano Mr. Mwanya ni comedian, of course ninamjua, na Steve pia ni comedian. Kwa akiimba katika sehemu zao za comedy sio mbaya. Lakini mtu kama Diamond akiimba hivyo anachokiimba sijui Mr. Mwanya au anachokiimba Steve ambacho tunakizungumzia wewe, sidhani kama kitapokelewa vizuri. Umeona, kwa hiyo mtu ni comedian, kwa lazima mtu afanye kitu kutokana na link yake na kutokana na yeye alivyo. Yeah.
Sawa, mimi niseme asante na ukaendelee na mapambano mengine, tuende kuwakalisha wengine.
Asante sana, shukrani.
Mandonga nakutaka.